Jamani, kiukweli birthday ya Wema inaendelea kuleta balaa kizaazaa kweli kweli. Wema bwana, jana katika birthday yake tuliona baadhi ya mastaa ambao waliwaalika na waliweza kufika. Of course kuna posti ambayo aliposti kadi za mwaliko hizi hapa, kadi nzuri sana, design ya peni, na hiyo peni bwana ina kiua kizuri, halafu ukishika hivi ukavuta hapo hivi unakutana na kadi ndani.
Onyesha how the card is. So that's the card. It says Wema's birthday party invitation and it's got my signature. Hizi kadi ziko chache sana. Ziko chache, ziko chache mno. Sizioni hapa ni nyingi. Ni chache sana. Hazifiki hata okay, sitaki kusema. But ziko chache, so ina kadi zote zina signature. I did not want to put jina la mtu. So yeah. So this is what it says. It says, it's that time of the year again, and I'm cordially inviting you to my birthday party. You are important to me. That's why I want to celebrate my day with you, happening on Thursday, the 28th of September at Mbweni Oceanic Resort. And guess what? It's a karaoke themed party, guys. So you come, we'll sing.
Okay, sasa tukianzia hapo hapo katika kauli ya Wema aliposema kwamba kadi ziko chache na ukiona umepewa kadi ujue uko important kwake. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kwanza kuna baadhi ya mastaa hatujawaona katika hii party ya Wema, na ukiachilia mbali tu kutokuwaona baadhi ya mastaa, Wema amegongelea nyundo katika kauli yake ya kusema watu wamealikwa wachache, na amealika wachache kwa sababu hataki wanafiki. Sijui mnanielewa. Na katika ile Big Six, of course tumeona baadhi ya mastaa lakini wengine hatujawaona. Sasa tukijaribu kuconnect dot baada ya dada yetu Uwoya kufanya ile party yake kule ya kuzindua filamu yake ya Olema na hatukumuona Wema, and then leo hajamualika pia, I mean hajafika katika birthday, tunashindwa kuelewa what's going on. Lakini Uwoya amemposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika happy birthday sweetheart, Mungu akutunze na akulinde, huna baya bebe. Bwana, akaandika ujumbe mzuri na Wema akasema mimi pia nakupenda kila siku bebe. Wambea sasa sijui sura zao wataziweka wapi. Nadhani hii anajaribu kuongelea kwa sababu watu wameongea sana kwamba Wema hajaenda kwenye Olema, kwa hiyo atakuwa na ugomvi 1 2 3 hivi. Sawa eh? Sasa kilichokuja kutokea pia ni kwamba Wema hakuposti chochote kuhusiana na Olema, wala pia hakutokea katika hiyo Olema. Ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram utaona tu hapo kuna vitu vingi vingine tofauti na masuala ya Olema. Sasa msikize Wema katika hii clip aliyozungumza, alafu wewe mwenyewe connect dot zako utapata majibu.
Nikasema kwamba nitawaalika wale ambao wako dear to me. Wanafiki ni wengi sana siku hizi, na mimi marafiki wanafiki siwapendi. Nina marafiki wengi out there, kwa hiyo ukijiona haupo hapo basi ujue wewe ni mnafiki. Yaani ni wewe ni mnafiki haswa. Na nilivyokaa kadi nilikuwa nimekaa nikiwa na akili zangu timamu kabisa. Mimi siku hizi sinywi pombe.
Okay, nadhani mmemsikia vizuri Chimama na mmemuelewa pia madam kitu ambacho amekizungumza. Anasema kwamba ukijiona hauko hapo kwenye hiyo sherehe yake, basi jua kwamba wewe ni moja kati ya wanafiki ambao amewanyima kadi. Bwana. Sasa kutokana na hii kauli, halafu tukiangalia tumuoni Uwoya. Sawa. Swali linakuwa ni je, ina maana Uwoya yuko katika list ya wanafiki? Na je, Wema sio mnafiki kwenda kucomment na kumwambia kwamba wambea sijui wataziweka wapi sura zao? Si kwamba kulikuwa kunatafutwa tu attention itengenezwe pale, lakini ukweli ameuzungumza kwenye hiyo clip ya kusema kwamba asiye kuwepo pale ni mnafiki. Of course hatumuoni Kajala, inawezekana kuna mambo mawili matatu yametokea kwa sababu hao ni washikaji sana, lakini wamemuishi kupitia Instagram zao. Lulu pia amemuishi, bwana Wolper amemuishi, lakini hao wote wameonekana kwenye birthday yake. Shughuli inakuja kwenye maneno ambayo ameyazungumza. Unajua sometimes ni bora kukaa kimya kwa sababu kuna watu ambao wewe uliwasahau maybe kuwaalika, and then unasikika unasema kwamba kama hujaalikwa ujue wewe ni mnafiki. Bwana, ujue tu hapo yani unatoa boko madam.
What it is, what it is.
Anyway, alipendeza mwenyewe madam unajua madam atakiwa hana makeup bado ni mrembo sana eh? Mnaona mambo hayo. So inamaanisha Wema ulikusudia kabisa kutokumwalika Uwoya, ama alialikwa halafu hajafika, ama hii imekaaje? Mimi nadhani Wema ana cha kujibu hapa ili aweke sawa kwa Watanzania kutokana na kauli ambayo ameitoa ya kusema kwamba kama mtu unajiona hujafika kwenye party basi ujue wewe ni mnafiki. Sasa hajasema ama hatujui pia kama alimwalika akashindwa kufika ama inakuwaje. Na swala lingine inamaanisha Uwoya kama alikosa muda wa kufika, that means let's say amealikwa halafu hajaenda, maana yake ni nini? Analipiza kwamba Wema hakwenda kwenye Olema ama kuna kitu gani kinaendelea? Hapa ametupostia video clip hiyo, alafu akasema Mwanza tukutane tarehe 21, Olema ni lazima. Alafu comments ziko 50 ndani ya dakika 50 tu. Kuna mtu anasema Wema amesema waliokuwa hawajaenda kwenye birthday yake ni wanafiki. Comment hizo jamani, nawasomea feedback. Kuna mtu aka reply na kusema eti ko watu wachache, watu waache kwenda kwenye mambo ya msingi na kulaunch Olema waende kwenye upuuzi. So watu wanabishana, wanaongea na kujibizana wao kwa wao katika comment hapa. Bwana, kuna watu wanajaribu kumtrigger Uwoya aweze kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kuna huyu anasema Wema amesema ambao hamjaenda kwenye birthday yake ni wanafiki. Wolper Kajala, mbona yeye Olema hakuja? Mnaona sasa balaa ambalo limezuka huko Instagram. Kuna huyu anasema kwamba okay. Okay, nadhani baadhi ya comment chache tu kutoka kwa waungwana mmeziona ama mmezisikia jinsi ambavyo wanajaribu kutafuta ukweli wa mambo haya kwamba inakuwaje bwana Uwoya, kuna nini kinaendelea. Lakini sijui tuseme good thing ama ni nini, lakini siku hizi bwana Uwoya amekuwa ni mtu ama our big six wote wamekuwa ni watu wa kukaa kimya kimya sana, yani hawatoi zile za ndani kabisa za chini ya carpet, wamekuwa hawazitoi. Yaani kiufupi ni kwamba watawaacheni na maswali yenu mpaka mkome. Hatukumuona Wema kwenye Olema, lakini hatukujua wala hatukuambiwa why hajaenda kwenye Olema. Hatujamuona Uwoya kwenye birthday ya Wema, hatujaambiwa na hatujui kwa nini hajaenda kwenye birthday ya Wema. Lakini ukiangalia kwa juu juu ama kwa jicho la kishabiki utagundua kwamba inawezekana Uwoya hajaenda kwenye birthday ya Wema kwa sababu Wema hakwenda kwenye uzinduzi wake wa filamu yake ya Olema. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana, lakini deep down unaweza kukuta kuna kitu kingine tofauti kabisa ambacho kinasababisha ama kimesababisha watu hawa kutokutokea katika kila event ya mmoja katika wao wawili. So guys, mambo ni mengi kwelikweli mjini, na hayo ndio ambayo yanaendelea kutokea. Mimi naendelea kukukusanyia habari moto moto kabisa zinazo take headlines huko mjini. Kikubwa tu ambacho unataka kukifanya ni kuhakikisha umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment, umebonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Lakini pia kama unataka kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tunakuletea hapa new news, basi make sure tu umebonyeza hiyo alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba. So guys, tukutane tena next time. Bye bye.
Basi tubadilishane.